Macho ya wengi yanaona na kila mmoja ana macho, lakini kuna wengine walipoteza macho. Kwa wale wanaona, kila mmoja akitazama, akiulizwa unaona nini, kila mmoja atasema kile anachokiona. Unakumbuka historia ya Nebukadnezar, unaikumbuka historia ya Nimrod, unaikumbuka historia ya Adolf Hitler, unaikumbuka historia ya Hezekia, unakumbuka historia ya Daudi, kijana aliyepigana na Goliath kwa jiwe moja tu akamwangusha, na historia ikaandikwa. Unaikumbuka historia ya mtu mmoja anaitwa Idi Amin Dada, unamkumbuka Benito Mussolini, unamkumbuka Martin Luther King Jr., unamkumbuka Martin Luther, unamkumbuka Abraham Maslow, unamkumbuka Abraham Lincoln. Kila jina likitajwa lina maana yake. Mwandishi wako ni Elton Modest na simulizi hii by Lambert Bayana. Katika kila jina lolote linapotajwa mahali huwa lina maana yake, na jina hilo huwa lina historia inayokuja nyuma ya lile jina. Kila mmoja anapokuwa akitembea ana historia ya tofauti tena ya kipekee, na kila mmoja hutamani kusikia ni kitu gani ambacho mtu fulani aliwahi kufanya. Kila jina likitajwa huwa lina maana yake, na kila mtu anatamani kujifunza kutokana na aina ya majina ya watu waliokuwa nayo. Majina ya wote ambao tumeyataja ni watu waliishi na majina yao yakaandikwa. Yalipoandikwa katika sura ya dunia, baada ya historia yao kuisha, wote walifunikwa katika ardhi. Kuna utofauti wa aina ya makaburi. Kuna makaburi ambayo yaliishi yakakaa vizuri, na baada ya kuwekwa katika ardhi tukiyafunika, hatuwezi kusahau kwa namna walivyoishi. Lakini kuna makaburi kiukweli siwezi kusema chochote kwa sababu hata leo bado yanatoa harufu kiasi kwamba hauwezi kusogea kujua ni kitu gani ambacho alikuwa nacho. Ni kweli ya kwamba mtu yoyote atakiwa mwema akiwekwa katika ardhi, harufu itatoka tena itanuka na mchwa zitatafuna ngozi yake. Lakini ukweli ni kwamba nafsi ya yule mtu ilipokuwa ikiishi, iliishi kwa kumpendeza Mungu, ikafanya mambo ambayo Mungu alipendezwa nayo. Ni kitu gani ulichokiacha katika jina lako? Jina lako limeandikwa, hata kama mnafanana majina yenu. Leo hii akisimama Elton na Elton, wote ni Elton, lakini wana tofauti mbele za Mungu. Ndio maana katika kila jina lolote alilolibeba mtu haliwezi kuimply ya kwamba amefanya kitu gani na ameacha kitu gani. Ndio maana wakati wote lazima uangalie katika kila kitu ambacho unakifanya, uwe na uhakika ya kwamba siku moja tutakuzika. Uliacha nini? Ndicho hicho Mungu atauliza. What did you do? Hilo ndio swali ambalo utakutana nalo kwa mara ya kwanza, ya kwamba ulifanya nini kwa ajili yangu, ulifanya nini kwa ajili ya watu. Watu wengi huwa wanapita katika uongozi, hupita katika mahali, wakaishi, wakasahau ya kwamba katika kila alama wanaiweka katika ardhi na sehemu yoyote ile, huwa ni feedback ya aina ya maisha watakaoishi na watatoa hesabu mbele za Mungu kwa yule aliyewaumba. Jina langu ni Elton Modest, simulizi by Lambert Bayana.